Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, ni mimi Al Habiby Yahya ninawaletea darasa hizi za kiroho, lengo mpate kufaidika, kunufaika, na mwisho wa siku faida bado inarudi kwenu nyinyi wenyewe. Sasa tuone umuhimu wa kukubali ukweli. Ndugu zangu, ukweli ni kwamba pana elimu zimefichwa na waliokuwa wengi hawataki mimi na wewe tujue, kwa sababu tutajielewa, Unajua watu tunapotoa elimu za kuwaamsha watu walipolala wakaamka, zikawasaidia, zikawanyanyua, watu husema kwamba eti huo ni uchawi, uchawi huo. Haya mambo gani hayo? Wasema kwamba tunafundisha uchawi. Lakini lengo lao nini sasa? Lengo lao watu wabakie katika kisa, kwa sababu usipojitambua ukapata elimu ambazo tunazifundisha utatawaliwa, utatumika na utakuwa una nguvu lakini hujui namna ya kuitumia, na wengine waweza kuwa una nguvu lakini hujifahamu kama wewe una hiyo nguvu. Kwa hiyo ni muhimu akili za kuambiwa kadhalika changanya na za kwako. Kwa mfano, ukiangalia kuna baadhi ya watu wameandika vitabu na si makosa kusema ni watu, kwa sababu pia ni watu pia, ni watu binadamu. Wamesema dalili za kumfahamu mtu mchawi au mshirikina ambaye umeenda kwake kutibiwa, ukitaka kumjua huyu ni mwanga ama mshirikina, moja ya adilla ambazo wamezitaja dalili za kumfahamu huyo mtu, wakasema atakuuliza jina la mama yako, atakutaka umpatie, atakuuliza baada ya kuwa umeenda kutibiwa, atakuuliza kwamba wewe unaitwa nani? Je, na mama yako je anaitwa nani? Akasema ukiona mtu anakuuliza jina la mama yako, jua huyo ni mwanga, mchawi. Alafu akatoa sababu, akasema kwa sababu jina la mama huwa linaweka wazi kila kitu, kwa sababu jina la mama unaweza ukasoma mfumo wa mtu na matatizo yake. Amezungumza mwenyewe na matatizo yake. Alafu asema kwa sababu mtu baba anaweza akawa alisingiziwa si baba yake, anaweza kuwa ni urongo si baba yake, lakini ni ngumu sana na ni mara chache sana kumkuta mtu si mama yake, labda alibambikiziwa au alibadilishiwa mtoto mama yake wakati anajifungua hospitali au sehemu nyingine. Hasa jawabu tayari limo kwamba siku zote lazima unapojiwa na mtu lazima uombe istikhala kwa Mwenyezi Mungu, uombe mwelekeo kwa Mwenyezi Mungu kwamba mtu huyu mzaliwa wa fulani amenijia, je, nimfanyeje? Nini ambacho cha msibu? Lazima utake mwelekeo. Upate nini nifanye? Haya, umenijia nifanyeje? Lazima niombe mwongozo. Lazima niombe hijaza. Naam, hijaza, naam, tayyib. Lazima nitache kitu kama hicho. Sasa unaposema na wewe wakubaliana kwamba endapo utanipatia jina la baba naweza nisipate majibu sahihi, au ikawa ni urongo, kwa sababu waliokuwa wengi baba zao wanazingiziwa, wanabambikiziwa, inakuwa si baba zao halisi, au kuna wengine waliwakataa na kipimo akikubali kama baba akikukataa kwamba mie sikutaki, wewe si mwanangu. Endapo utapima kipimo kwa kutumia jina la yule baba ambaye amekukataa, vipimo vinaleta taarifa za urongo, taarifa za uongo. Kwa hiyo kama tukubaliana sote, kwa hiyo inakuwaje huyu mtu ni, unajua vitu vingine mtihani. Sasa ni mtazamo, kila mtu na mtazamo wake, lakini kitu ambacho inabidi tukubali kwamba haya mambo ya kitiba ni miongoni mwa matawi ya fani, ni mtawi miongoni mwa fununi au fununi za kinini, za kiilmu. Naam, ni katika tawi la kiilmu kwamba wewe wafahamu, si kila mtu atakuwa yuwafahamu masala ya tiba, atakuwa anajua undani wake, mwisho wake. Waweza kuwa umesomea masala ya kisheria, ya fiqhi, wafahamu kudadavua mambo, kuyachambua, lakini usifahamu tiba na usiweze kumfanya yoyote chochote katika watu ambao wenye matatizo na wenye watu wenye kuumwa. Lakini jamii ambayo tulokuwa nayo inajua kila mtu maadamu yuwavaa kanzu au yuwavaa kofia ama yuwafunga kilemba, basi huyu ni sheikh.
Yuwaweza kumtibia, yuwafahamu mambo, yuwafahamu viumbe, yuwaweza kuongoza. Wallahi it is very impossible. Si sawa, si sawa, si sawa, si ukweli. Uweza kuwa shehe kazi yake kusalisha. Na ndio maana hata wapo wengine shekhe, lakini yeye mambo ya kuswalisha si mambo yake, mambo yake ya muhadhara, mambo yake ya minakasha, mambo yake ya khutba. Huyo mambo yake ni adhana peke yake. Watu tumegawana gawana, lakini watu hasa hao wenyewe ambao wakiitwa mashehe, mashallah, mafaqihi, maulama, maalim, kifupi hivyo yani. Hao wao hawatakaji mtu mwingine aonekane mjuzi, hasa katika mambo ya kitiba. Waliokuwa wengi wanataka zile fani walimbikiziwe wao. Ikitokea mtu asiye na sura ya kielimu kama mimi, nisiye mbele wala nyuma wala sina muonekano, ikija kuonekana naelezea ama kudadavua masala ya kitiba, uonekana kwamba huyu ni jahili murakabu, hajui kitu, mpumbavu, mshirikina, mwanga, shetani, asifuatwe, asisikilizwe. Hakuna. Hii ni fani ndugu zangu. Tena wewe unaweza ukawa huna, nakubaliana na wewe, yawezekana ikawa umesoma mathanawi huko majamaa na vitu vingine kama hivyo, lakini tukisema tuingie katika munakasha au mdahalo wa kitabibu, na kuhakikishia 100% unitoi. Najua masala ya tiba, utabibu, viumbe, najua kukupita wewe, yawezekana ikawa najua kukupita wewe A to Z. Na pia yawezekana mie nikawa mtabibu, nazungumzia majini, nazungumzia tiba, nazungumzia jadi, nazungumzia watu waliorogwa, dalili zao, shida zao na vile ambavyo mlango waweza pita wakatibika. Lakini ikawa sifahamu kitu kuhusiana na fiqhi, ikawa hata ukiniuliza hukumu ya nini sijui, hata kusoma Qur'an nikawa sifahamu, ama kufanya chochote katika mambo ya kiilmia nikawa sifahamu, wala haishangazi, wala haishangazi. Lakini nikawa nafahamu albaini watibu hivi na hivi, nikawa najua kumbe fulani aya fulani kumbe ikiandikwa yafanya hivi na hivi, nikawa nafahamu. Hem, tuchukue mfano mzuri ya. Mimi sipendi kutaja watu, lakini mfano Sheikh Habib Osman Mazingi, Allah amhifadhi. Huyu yeye husema mwenyewe, mimi sifahamu hata kuswalisha, na hata ukiona Qur'an aisoma pia hajui, tuseme tu kweli afahamu hajui. Lakini vipi anavyoichambua Qur'an na Biblia katika ile midahalo minakasha ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, namna ambavyo anadadavua, anajibu maswali, huo utamuita jahil? Lakini wapo pia watu husema kwamba yule jahili hafai kusikilizwa, hafai kufuatwa. Mwataka mseme hivi mtu kuwa na elimu ni kwamba tu yani iweje tu, mimi sielewi. Yani kwamba kuna watu ambao wanataka waoge wao kwamba yani wao wakitaka kuzungumza watu wote wanyamaze, wakae kimya. Wao wakitaka kushine basi watu wote wawapake matope. Haiwi sawa, haikuwa sawa, wala si sawa mpaka sasa. Lazima ifike mahala mtu huseme kwamba hakika kwa fani fulani mimi sifahamu, na wala si ajabu mimi mjinga. Mfano mimi Al Habiby, mimi ni mpumbavu katika kuendesha ndege, sijui, mjinga, sijui mambo ya kuendesha ndege. Mimi katika fani labda za mapishi mie sijui, si hajabu. Ama katika mambo ya Qur'ani sijui ahkam tajwidi na vitu, mie sifahamu. Ama mie masuala ya mziki kuimba mie sijui, si mambo yangu, sikusoma hayo mambo, na nakubali kwamba mimi sio kwamba sijui basi ndo kitu hakipo. Maana kuna watu huzani wao eti kitu kama hicho hakipo, yani yeye kwa sababu hafahamu yuwasema basi ndo hakipo, hakiwezekaniki. Haipo kitu kama hicho. Wewe unaweza kuwa hujui, lakini kitu hicho kipo na wapo watu ambao wanachokijua. Lakini mtu yuwataka kabisa kufanyeje, kufunga ile nini ile kufuli kwamba kitu kama hicho hakipo, yani kafunga mazima, no discussion, no judge, kwamba ndo akipo. Vile yeye hajui, vile yeye afahamu, asema kitu kama hicho hakipo, haiwezekani, it is very impossible. Mimi sifahamu kuendesha ndege, lakini wapo wajuzi wanaziendesha ndege hata wakiwa wamesinzia. Mimi sifahamu kuendesha gari, wapo wajuzi wanaendesha gari, madereva wazuri.
Na ndo useme hivyo hivyo, mie sijui kutumia jini, siwezi kutumia jini, lakini wapo watu wanajua kutumia jini na kuwaendesha na kheri na tija zikapatikana biiznillah subhanahu wa ta'ala. Yani tukubaliane hivyo yani. Ehe. Yani kwa vile wewe kuna watu sema mimi asema eti kuna mtu anaweza akalala na wake zake wanne kwa usiku mmoja na wote akawatimizia, hamna kitu kama hicho, vile wewe huwezi tu. Lakini wapo watu, usipende kuwasemea watu. Hebu chukua distance yako, kata kipande chako cha keki ambacho kinatosha kwenye mdomo wako. Usiache kuwakatia na wenzia. Ngoja niwakatie na wenzangu, unafahamu midomo yao ikoje? Yatanuka mpaka wapi, wafahamu? Hapana. Na pia ukiona mtu wa msomi kasoma,
Samahani, nimeweka chakula.
shukran, asante, asante,
Yeah. Nifunike kwa nani?
niletee hapa kumradhi. Ukiona mtu yuwasoma au akasoma msomi alafu anajaribu kusiliba elimu kwamba kitu kama hicho hakipo, yani yeye kwamba anajifagilia yeye tu kwamba ni hakuna shekhe, yeye akiwepo hakuna shekhe, yeye akiwepo hakuna mwenye kusoma, yeye akiongea hakuna mwenye kusikika, yeye akizungumza kizungu hakuna anayejua kizungu kama yeye. Basi hiyo ni dalili moja ya ujahil, ni jahil, dalili ya ujinga pia. Na niseme tu kwamba yule mjinga vipi, kaenda wapi, kaka miaka mingapi? Yawezekana pia amesoma pia kuelewa hata alichokisoma ni kitu gani. Elimu inaambatana na hikma. Allah yasema waman utiya hikma faqad utiya khaira kathira. Wale waliopewa hikma, yani ilmu, wamepewa khairi nyingi. Ilmu kilemba chake hikma. Na hikma ya mambo, angalia wanawazuoni wanaulizwa maswala 70, anajibu maswala 26, mengine anasema sijui, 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 sijui. Kaulizwa maswali 10, anajibu 5, mengine anasema si ya kwangu, sifahamu, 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 sifahamu. Wala haimaanishi utaonekana si msomi. Kuna mambo ukisema sijui, wafuateni wajuzi wao, wajuzi wa hayo mambo wayazungumze. Hautokuwa jahil, hautaonekana mjinga, basi bali utaonekana we ni mkomavu, na nia yako si maslahi binafsi kwamba watu wakujue wewe ndio umesoma, bali itaonekaniwa nia yako ni kusaidia watu, nia yako ni kunyoosha umma, nia yako ni kutaka usawa katika jamii, kutaka usawa katika jamii. Lakini pia dalili nyingine za huyu mtu yuwataka kuwakalia wenzake kichwani, kwa sababu hata wajinga pia wakaendelea kuwa wengi, ni furaha kwa wenye kujua. Au yuwataka afahamu yeye peke yake, wengine wote waendelee kuwa wajinga hawafahamu lolote. Lakini pia ni kuibaka elimu. Huu ni ubakaji, ni kuibaka elimu. Kuibaka elimu ni kuweka vimipaka vimipaka vya kishenzi kishenzi. Subhanallah, astaghfirullah. Vimipaka vimipaka ambavyo hata havitakiwi. Yaani kimpaka yake huu bongo lazima Allah ametuwekea hizi bongo zifafanue. Yaani nataka useme hao waliotengeneza Noah, mfano Toyota Noah, wangekuwa wamesema hamna mtu yeyote atengeneza gari nyingine kupita hii, wangetuletea Alphard au ingekuja gari nyingine. Kwa hiyo elimu, angalia elimu zisizokuwa hizi, labda elimu za wenzetu ambao hawajinasibishi na mambo ya kiroho, watu wa physical. Angalia hizo elimu zao, wanaweka milango wazi kwamba kila mtu anaweza akacreate, akafikiria, akatengeneza kupita hapa na afanye, tutampongeza, tutamshika, tushindane katika mashindano ya kielimu. Hizi elimu zetu ni elimu za kufunga funga na makufuli, imeishia hapa hapa hapa. Na ndio maana utasikia kuna watu yani hakuna, utakuta mtu anazungumza hakuna mtu ambaye alihifadhi hadithi 5,000, hamna mtu mwingine kama wewe. Hakuna kitu kama hicho wewe. Waambie porojo wenzio, usituambie sisi. Sisi tumeona mambo, tumekutana na vitu ambavyo wengi hawajakutana navyo. Usiniambie hivyo. Inawezekana kabisa, inawezekana akahifadhi zaidi ya hizo hadithi 5,000 na dunia, huyo dunia leo Dar es Salaam hapa hapa, na akahifadhi na mambo yakaenda. Ambapo unasema hizi elimu zao wenzetu hawa, yaani ni elimu za kukaa nyuma Kwenye kwa watu, ukaje nyuma kwenye nini, kwenye makalio ya watu nyuma. Subhanallah, astaghfirullah. Yaani ukaje nyuma ya mtu tu, hata kama bongo lako limetanuka kupita yeye, ataka ukae ya kuwekea vimisingi. Jamani, jamani, taratibu jamani, kuna nini jamani? Kuna nini? Unajua tusiweke makufuli kwenye elimu. Tuyaache mabongo ya watu yafikirie, yawaze, yawazue. Tungekuwa tumefika mbali sana. Leo kuna watu wanaweza kutumia majini wakacreate vitu vikubwa sana, lakini vita vyake utakavyopigwa unaonekana wewe ni mtu ambaye sijui ukoje. Mtu akizungumza ukweli waona brand zitakufa. Brand zitakufa. Waona huyo zungumza ukweli huyu. Ndaonekana kama sina elimu, nimepitwa. Ndaonekana jamani, na ndio maana tunakuwa mafukara. Tuseme tu ukweli ya. Tuwa mafukara ya. Tunamalizwa na ufukara, tunamalizwa. Sababu elimu za kutusaidia tunazipiga vita tena kwa nguvu zote, na mishipa ya shingo mtu inamtoka kupinga elimu ambayo hata hajui, ukimwangalia hafahamu kabisa. Afahamu. Jamani, ndugu zanguni, ndugu zanguni, ndugu zanguni, tubadilikeni ya. Tubadilikeni, tusomeni, tufundishaneni tena kwa hikma. Akitokea mtu ajiyotaka kumpiga radhi, rududi, uende mjini, rududi ionekane kama tu umemjibu au umeongea, hata hayana hata maana ya akhi. Mambo mengine hayana hata maana ya kujibu, ya kuzungumza. Yaani tumekuwa tulipuka lipuka ya akhi. Haitakiwi hiyo hivi ndugu zanguni. Kwa haya machache, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhabib Yahya tazama salamu wa jazakumullahu khair.